Talent juu wewe ulikuwa DJ, kumaanisha talent ya comedy ametoa kwako.
Okay, inaweza kukua kwa sababu hata preaching nayo inaingiana na comedy kwa sababu we present content before people.
Yeah, ni communication. Yeah.
Lakini pia kwetu sana sana, my brothers, my sister, you are scientists. Lakini sasa unakuja unapata from my wife's side, most of them they are artists. Sasa unapata kuna ile kublend from both sides.
Oh. Ah. Ndio ikatoa Dem wa Facebook. Anatesa Nairobi na Kenya.
Lakini hiyo nayo alianza nayo hata akiwa young, kwa sababu hata ukitoka uende safari, amongst my kids ninge opt wacha nitembee na Milly Dem wa Facebook, kwa sababu yeye anakukeep busy kwa maswali na mastori kila mahali mnaenda. Sasa hiyo safari inakuwa tu easier.
Hiyo nani hapo kwa kuni, nyama zangi. Hai.
Umbea. Kwanza venye tu alizaliwa akafika umri ya kukaa, alikuwa anafanyanga sasa huyu walikuwa anatoshana tu yani sasa sisi tunashangaa huyu mtoto hakuna kitu anakula, nakaanga tu sasa huyu walikuwa sasa walifuatana kwa karibu.
Ati alikuwa anafanya nini?
So huyu alikuwa anauliza baba, mimi ananguluma, ananguluma, ananguluma. So sasa sisi tukaanza kushangaa na huyu mtoto anapenda kufanya hivyo ni kwa nini? Alikuwa atuli, maana akikaa peke yake anafanya tu ongea hivyo.
When I was young.
Sasa mafansi wanasikia hiyo.
Sasa akianza kukaa, sasa alikuwa ameanza kukaa. Sasa hiyo ndio alikuwa tu unamwacha tu peke yake, utasikia ukifanya tu shughuli yako tu asumbui kulia ama nini hivyo tu.
Okay.
Okay, tumesikia hiyo. Sasa baba, wewe kama nyinyi kama wazazi wa Milly, mafani najua wanawaona, utawaambia nini hao mafani ndio wamesimama na Milly sana?
Kwanza kabisa mimi na appreciate mafani wa Milly. Na mimi huwa nasema ya kwamba both fans, kuna wale tu hata mimi wanga nakuwa kwa mtandao napata ma negative comments zimetokea huku na huku, lakini pia nao unajua they keep you on toes, they keep you on toes. But generally all of them together they have done a big job. Na Milly stand up to be a very dependable child in my family.
Milly ni Dem wa Facebook. Watu wengi unajua wanamjua Dem wa Facebook.
Watu wengi wanashindwa.
No.
You know Milly ni nani?
Ni kweli.
Yes, hiyo ni jina yangu ya ID.
Sasa hii Milly tumejulia hapa sasa ndio
Ah, hiyo ni jina yangu ya ID, alafu wale wananisurprising M-Pesa wanajua.
Aya, watu wa M-Pesa wanajua.
Eh.
Na mimi na zaidi ya yote
hizo comment zina kuna vile unazichukulia tu kawaida ama hizo comment una
Ngoja, kwanza dad ni my first biggest fan. Ah, yeye unitumia ma screenshot ananiambia mama ona umepostiwa huko. Sasa my dad wewe unasemanga wewe familia yake inakusupport. Hey.
Unaona young man kama kwa Facebook. As a dad lazima tu ninafuatilia my daughter.
Yes.
And you know with me hata niko na zile pseudo accounts so that I can appear there and protect her.
Dad yako na eh.
Na ni engage even mtu nimwambie wacha hiyo ujinga unaongea kuhusu Dem wa Facebook. But with a pseudo account because I'm protecting my daughter. Sasa hivyo tu ndio how serious.
So, ako na protection hadi kwa mtandao.
Dad yako na suda account. Nyinyi mnachekana, mimi unaona napewa kamba kumbe si mzae yako.
Okay.
Eh.
Yeah, mama.
mimi nashukuru tu Mungu.
Ndege yako iko tu. Ni wewe ukisema siku utakuja Nairobi na utakuja na ndege pia.
Amen. Sasa wewe ndio utanipangia. Mimi kwanza nashukuru Mungu kwa umbali amemtoa ni Mungu tu, kwa sababu si kwa nguvu wala kwa akili ya mwanadamu, bali ni kwa neema tu ya Mungu. Cause kama ni masomo alisoma public school, kaa kuishi kijiji, mnaona jinsi ilivyo, si ya kiwango ya standard ya juu, iko tu chini hivyo, but Mungu akamtoa hapa na akamweka mahali alipo.
Yes. Yeah.
Sasa sifa na utukufu namrudishia Mungu kwanza.
Amen.
Alafu sasa ya pili nasema Milly, umbali umefikisha familia yenu ni Mungu tu, kwa sababu kuna wengine wanapata huko nje pesa but wazazi wao hawawajali, hawawashughulikii, lakini wewe unashughulikia wazazi wako, watoto wao anawapenda sana.
Yeah.
Kila saa anapigia watoto simu ajue anaendelea aje masomo. Sasa amekuwa wa msaada kwa familia na tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu aendelee kupatia hiyo roho, usibadilike.
Siwezi.
Kwa hiyo kuna tu wazazi watoto wanafanya kazi kubwa kubwa za maana, but wazazi wao wanaishi maisha ya mahangaiko.
Sasa sisi tutaendelea tu kukubariki na pia unapoendelea kutusaidia sisi kama wazazi, pia usaidie na wengine huko nje.
Amen.
Nashukuru Mungu, juzi nilikuona ukiwa kwa street kusaidia watoto. Shikilia hapo. Sasa Mungu tena akikupanua sana, unatafuta watoto yatima, wajane, unasimama pamoja na hao, kwa sababu Biblia inasema kanisa iliyo njema ni kusaidia wajane na mayatima.
Hapana.
Sasa ukipata hiyo kikundi ukisimama nayo, hakuna siku Mungu atakuacha.
Amen.
Mungu atasimama na wewe na ataendelea kuleta baraka, utapata followers wengi. Na pia nashukuru followers wako. Unajua mtu kukujitoa tu na kukusupport ni roho mzuri. Sasa mahali walipo Mungu awabariki pia.
Amen.
Eh?
Wamesimama na wewe na wametenda kazi mzuri.
Yes.
Tunarudishia Mungu pia na shukrani pia.
Alafu pia jambo moja ambalo ningetaka niweke clear. Wakati mimi Mungu aliponiita na nika shift from worldly sasa to spiritual. Unaona? Mungu kawaida yake huwa ana demolish ile foundation zilikuweko kwanza, alafu anaanza kukuinua upya. Ile tunasemanga anakutake the wilderness experience. Sasa Milly na sister yake huyu walizaliwa na walikuzwa when I was in the wilderness. Hiyo nitapata mtu anaanza kushangaa, mbona ilikuwa hivi, mbona Milly alibaki tu kuhustle na kujitetea kimasomo, where was the dad, where was the family? That is the time I was in the wilderness for a purpose that is divine. Lakini sasa Mungu anaponitoa kwa ile wilderness, I am there for her.
Wow.
Wow.
Hey, my dad was there for me,
Very nice.
Yes.
by the way. Dad, acha nikwambie sasa, nikienda Churchill show ya kwanza.
Tumesikia, tumewasikia.
Dad alinitumia fare, nilipigia dad nikasema, "Hey, Churchill yako Kakamega, dad, tafuta fare nini." Sasa hiyo naomba my friends, kila mtu ananiambia, "Ah, oh, sina." The only person mwenye alinitumia fare na nikasema, "Dad, hiyo stage ni dad." So mimi
Ni dada.
Waambie hiyo fare ilitoka aje.
nimepata fursa hapo. Ndio aliuza kuku.
Eh, hiyo fair, yes.
Dad, ulitoa wapi? Uliniambia unataka kuuza nini unitumie fare.
Sasa unajua mimi naserve kanisa, sasa nikudanganye nini? Ilibidi nichukue kwa treasury ya kanisa wanikopesha 1000 nikutumie. Hapo which will take some time, karibu 2 weeks kwenda kulipa. Lakini I ensure that at least una participate kwa hiyo event ya Kakamega.
Yeah. Na nikaenda nikapiga show, dad ndiye alikuwa wa kwanza kuni support. Hata kulala hiyo usiku yote nikiwa Churchill show. Nikapiga show na kibali kakuja. So mimi nimesapotiwa na wazazi.
Okay.
Wale unakaanga hapo unasema, oh, don't blame wazazi yako. Wewe ndio utakana uchange background yako.
Yes.
Kuna watu wazazi yao waliwaachana kama ule mtoto tulipata juzi. Mtoto alienda alitoka shule anarudi wazazi walihama, wamefunga na kufuli. Sasa huyo mtoto hata akikuja baadaye aseme wazazi hawajamsaidia na make sense. Lakini wazazi wanakuombeanga, unakaa hivi unapata maisha yako iko sawa, ni wazazi wanakuombea, wanakusupport in prayers. Love your parents.